Siwezi nikajua, ila ingekuwa mimi ni wa kutoka kama nishatoka zamani. Maana ni wasanii wengi tu ambao washawahi kutamani kuimba na mimi hivyo, ambao wale ambao waga nipo karibu nao sana, lakini nakataaga.
Bana, siku yako imeanza vipi kwa namna moja ama nyingine, licha ya kuwa kuna changamoto nyingi ambazo tunapitia, na imani mambo ni bam bam. Mimi naitwa Mr. Baro, the king of all black men underscore the world wide one, that's my name. Na nyuma ya kamera si mwingine ni Oscar Memorize ambaye anafanya tuonekane kama hivi tunavyoonekana, japokuwa ni weusi sana, haturuhusiwi kuonekana kwenye kamera, lakini tunaonekana kama hivi unavyoona. Bana, mimi mkono wangu wa kulia kuna mtu fulani ambaye ni special appearance. Nadhani kwa wale ambao wanatazama kwa sasa hivi ni sura ngeni kabisa kuiona kwenye channel yetu, au sio? Kikubwa tu ni kuhakikisha umesha subscribe, like na comment, na lingine bonyeza alama ya kengele ili kuwa unapata video zetu kila tunapo upload, yani zinaonekana kwenye screen yako ya simu zinakuwa ya kwanza kabisa, au sio? Sasa mambo vipi?
Poa.
Unyama?
Unyama.
Mbona umepoa?
Nipo.
Upo?
Yeah.
Au sio? Bana, kwa wale ambao wasio kutambua kwa jina, kwa kuwa mimi nakutambua kwa jina la Flower, pengine wale ambao wangetaka kutambua kidogo wakufahamu kwa jina gani?
Ukitaka kunijua zaidi, unaweza ukanijua kwa jina la ile hiyo hiyo Flower. Na jina lingine ni Shukuru.
Shukuru. Right. Toka hapo ulipo, toka ulivyozaliwa mpaka hivi ulipo, una miaka mingapi?
Mimi nina miaka 17.
Miaka 17.
Yeah.
Upo kwenye mahusiano?
Swali ngumu kidogo lakini ndio hivyo tu.
Ndio hivyo. Au sio? Bana, mwezi wa kwanza au tarehe 14 mwezi wa pili ni Valentine Day. Tutegemee utatoka na nani au?
Kama kutoka kutakuwepo basi tutatoka na wale ambao tunao kwenye mahusiano.
Right.
Yeah.
Au sio? Okay, kama ulivyotufahamisha hapo awali, Flower ndo jina lako. Okay, pengine wapenzi watazamaji ambao wanatazama kwa sasa hivi wangehitaji kujua Flower ni mwanamke wa aina gani ama ni sister wa aina gani hivi?
Mi tu niseme mimi Waingereza wanasemaga kwamba I'm fighter. Mimi ni mpambanaji.
Mpambanaji.
Yeah.
Au sio? Vipi, unapambana kwa lipi hasa?
Napambana kwa njia zozote zile, napambana na shule.
Yeah.
Napambana na haya ya maisha yangu hivi.
Right.
Yeah. Niseme najitegemea mwenyewe maana mimi ni mtoto ambaye sina baba.
Right.
Na tumeachwa watoto 8, mamangu hawezi kutukizi sisi wote. Kwa hiyo kila mtu anajipambania kwa njia yake.
Right.
Yeah.
Vipi, upo darasa la ngapi?
Nipo darasa la 5.
Vipi, darasa la 5 mle najua kuna kuwa na vijana wasumbufu. Vipi, kuna kijana yote ambaye anakusumbua?
Yeah, waga hawakosi lakini ni kutokana sana na jinsi ambavyo mtu amejiweka.
Right.
Yeah.
Hapo nyuma umesema mama yako amewazaa, amefanikisha kuzaa watoto 8 na wewe upo miongoni mwa wale watoto 8 na nyote mnajipambania ama kila mtu anajipambania. Wewe unajipambania kwa njia gani tukiachana na shule?
Mimi najipambania kwa njia ya uimbaji.
Right. Uimbaji wa mziki wa kawaida ama wa gospel?
Wa gospel.
Right. Gospel, kwa nini umeamua kujikita kwenye gospel zaidi kuliko kujikita kwenye hizi nyimbo zingine za dunia?
Mimi kwanza niseme nimejikita kwenye gospel kwa sababu yani ni kitu ambacho nimezaliwa humo. Yani mimi sikuanza kuwa mwana gospel bali nilianza kuwa mwana kwaya.
Right.
Yeah.
Yeah, but tumeshuhudia walio wengi kama Huba alianza naye vile vile kwenye kwaya. Mwisho wa siku tumemshuhudia Aisha kwa kwenye Street Team Striker ameshaimba, ameshaanza imba nyimbo za ajabu ajabu. Vile vile tukimshuhudia Dogo Zuu naye alikuwa ni mwanakwaya mpaka hivi kwa sasa hivi tunavyoongea. Wewe mwenyewe unamfahamu, nadhani unamfahamu alipofika kwa sasa hivi. Vipi, tutegemee wewe mwingine pengine kuna siku ambayo unaweza ukatoka, yani ukatoka kwenye hii mguu ukaingia kwenye hatua nyingine?
Siwezi nikajua, ila ingekuwa mimi ni wa kutoka kama nishatoka zamani.
Yeah. Right.
Maana ni wasanii wengi tu ambao washawahi kutamani kuimba na mimi hivyo, ambao wale ambao waga nipo karibu nao sana lakini nakataaga.
Right.
Yeah, lakini kama inaweza ikawezekana, hayo mengine tumwachie Mungu, lakini mimi napenda gospel sana tofauti na bongo.
Yeah. Au sio? Ni mafanikio gani ambayo umeshapata kupitia muziki wako wa gospel?
Mimi kusema mafanikio naweza nikasema hapana, sijapata mafanikio, ndio maana nimesema mimi ni fighter, bado tunapambana.
Au sio?
Yeah.
Pengine kuna yule ambaye anaweza akajitokeza kudhamini, ni kitu gani ambacho anatakiwa azingatie zaidi ila kupate, yani wewe uwe kama wa chini yake, kama mfanyakazi wake, alafu yeye awe bosi. Ni kitu gani ambacho anatakiwa azingatie zaidi ili muendane?
Azingatie tu uaminifu.
Right.
Yeah. Na tukiwa kwenye kazi tufanye kazi tofauti na mambo mengine, maana kuna watu mkiwa mpo kwenye kazi wanaanza kuleta mambo mengine.
Ya, utakuta hivyo ni mwanaume anaanza kuleta mambo mengine au mwanamke anaanza kuleta mambo mengine ya kuchanganyiana. Ah, mimi napendaga tukiwa kwenye kazi na tufanye kazi. Maana kazi siku zote inakuwaga ni kazi tu, tofauti na mambo mengine.
Nadhani tumezungumza mambo mengi sana, lakini hatujazungumzia swala zima watu wakitaka kukupata wanakupata kwenye channel zipi, ama kwenye Facebook unatumia jina gani, ama Instagram, TikTok, something like that, wanakupata kwenye majina gani hasa?
Mimi tukienda Facebook napatikana kwa jina la Flower Amos. YouTube ni Flower Amos. TikTok ni Flower Mlala OG. Yeah.
Okay. Kwa sasa hivi una ngoma ngapi hivi tunavyozungumza?
Kwa sasa hivi nina ngoma 4.
Right. Video?
Video ni 2.
Zote umefanya wewe mwenyewe kwa hela yako mwenyewe kama ulivyoniambia wewe ni mwanamke fighters, ama kuna mtu ambaye amechangia hapo kidogo?
Kuna ile video yangu ya kwanza ndio ambayo nilisaidiwa na mtu wa huko ambaye alikuwa ameshajitokeza. Na ndio maana nisema kwamba wanakuaga na mambo mengi. Alikuwa ameshajitokeza lakini tena aliondokaga hivyo hivyo kwenye mazingira ya kutatanisha. Yeah.
Au sio?
Lakini zingine ni za kwangu peke yangu.
Right. Akaunti ya YouTube ni wewe mwenyewe ambao unamiliki ama kuna mtu ambaye yupo huko majuujuu ambao anayomiliki?
Hapana, ni mimi mwenyewe.
Right. Unatumia njia gani kupromote akaunti yako?
Hivi vitu ambavyo tunafanyaga hapa kwetu, unatumiwa baada ya kuposti ile link unakaa unaisambaza sambaza, wale ambao watafungua wanafungua, ambao watafungua wanaacha hivyo, na wale ambao watafungua ndio ambao watatusogeza mbele, na ndio inavyokuwa.
Neno la mwisho kwa wale ambao wanatazama kwa sasa hivi?
Niseme tu nawapenda sana. Ya, na kwa sababu hapa ni Jumapili, nawatakia Jumapili njema, na pia wasisahau kunilike kwenye akaunti yangu ya Flower Amos.
Yeah, au sio? Bana, kikubwa wewe ingia YouTube, andika Flower Amos utampata pale. Ana ngoma zake 4, ana video zake ni moja, Yeah, ana video zake 2.
2.
Wewe kikubwa tu fika pale, fanya kusubscribe, na Facebook ukimhitaji, TikTok ukimhitaji, wewe mfuate inbox, basi mtamaliza. Na ukimhitaji siku ya Valentine Day basi mtafute, utampata, utatoka naye, au sio? Mimi naitwa Mr. Baro, the King of all Black Men underscore 255, like Oscar anavyoongea, au sio? Oscar ndo anayesababisha tuonekane kama hivi tunavyoonekana. See you another day.